Habari za asubuhi wake zangu. Mungu ni mwema, tumeamka tena salama. Niwaage ili niendelee kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Mume wetu, Mungu akutangulie. Hata sisi ni wazima wa afya kabisa. Mimi nakuombea heri mume wangu, ufike salama kazini na urudi salama.
Hata mimi pia nakuombea heri mume wetu, uende salama urudi salama. Tunakupenda sana mume wetu.
Wao, wake zangu vipenzi, nimefurahi sana kusikia maneno hayo. Hata mimi ninawapenda upeo. Hakika nyinyi ndiyo maisha yangu na maisha yangu ni nyinyi. Niwatakie mchana mwema na mbaki salama wake zangu wazuri. Mwanaisha mke wangu, na wewe pokea busu la upendo la kukuaga.
Mume wangu, imekuwaje tena? Mwenzangu umempa busu la mdomoni, mimi unanipa busu la mbalimbali. Eh? Na mimi natakiwa nipate haki mume wangu, sio haki hiyo. Nataka na mimi uniage vizuri mume wangu, uje unipe busu ndo uondoke. La sivyo hapa mtakuwa na ugomvi sasa hivi.
Jamani mke mwe, sasa wa ugomvi unatokana na nini? Halafu busu ni busu tu mke mwe. Mbona mimi kuwa akinibusugila mbali na kubaligi mke mwenzangu? Au mtu akibusiwa mdomoni kuna kitu kinaongezeka? Haya, manake naona kama mke mwenzangu mmetaka kuamka na shari. Mambo ya busu tu yanataka kuleta ugomvi. Mimi mwenzako siawezi.
He, yani wewe umenichokonoa, nimekituliza, unanichokonoa, si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Eti siyawezi. Huyawezi? Ungekuwa huyawezi ungekuwa kama mama yako unanyonya saizi. Ukijiona hivyo mtu mzima mwenzangu wewe. Tena tunatumia bomba moja ina huu. Mama, hey, jiheshimu. Alafu na wewe mwanaume, yani wewe mwanaume ninakuangalia tu. Umeoa mke wa pili nakuangalia tu. Nimekaa kimya. Umeoa mwanamke huyu, mwanamke mwenyewe huyu. Hey, ehe. Mbona kitanuka humu ndani kila siku?
Jamani mke mwe, mbona wewe ni kama mtu usiyependa amani? Mimi najitahidi kila niwezavyo tuishi kwa amani. Tunaweza tukakaa dakika 5 tu tunaongea vizuri. Aya, tazama kama sasa. Kuagana tu, busu limeleta matatizo. Mme wangu, basi mbusu yeye, mimi niache ili tu yaishe.
Mimi sina shida na busu kama ulikuwa hujui. Umenielewa wewe? Mimi nina shida na wewe hapo mwenye kung'ang'ania ndoa za watu. Unakuja ndoa za mitaa, mdomo unakukaa juu juu kama moto wa kifuu. Uondoke uache ndoa yangu. Eti busu busu, mimi busu nina shida nalo gani? Kabla ya kuwa wewe nilikuwa mimi kila siku napiga mibusu mwenzio. Ila wewe ndio unayenipa pressure humu ndani. Ondoka iache ndoa.
Wake zangu vipenzi, mimi kwanza nilikuwa naomba mtulie, mcalm down jamani. Hebu kwanza acheni shetani apite. Tumeelewana vizuri? Tumeamka vizuri, nyumba ilikuwa na upendo na amani. Kwani mnataka kuitafuta amani mbaya? Mnatafuta vita. Mwanaisha, kwa nini wewe unaonekana ndio chanzo cha matatizo? Mbona huyu mwenzako Zinduna hana tatizo? Yuko flexible kabisa.
Yaani wewe mwanaume umeolea nye. Kwa sababu ungekuwa umeoa kifasaha vile Kiislamu inavyotaka, huyu mwanamke asingekaa humu ndani. Sasa hizo nye zitakuponza.
Mwanaisha, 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 mke wangu. Mwanaisha, umefikia hatua ya kunitusi, nimekuita mara tatu. Yaani mimi nimeolea nye. Mwanamke mshenzi sana wewe, utalaaniwa laana kum. Mimi nimetimiza suna ya Mtume, kuoa mwanamke kwangu mimi Muislamu sio kosa. Ulitaka nizini? Na kuuliza ulitaka nizini? Sasa nisikia nikwambie kitu. Wewe ndo chanzo cha matatizo kwenye hii nyumba. Usije ukachukulia kigezo cha mke mkubwa sijui ndo ukajiona wewe una haki ya kuleta mdomo. Nitakutafutia alternative, unanielewa wewe? Sipendi habari zako za mdomo mdomo. Unamkera mke wangu mdogo. Mtu hana amani kwenye nyumba yake. Kwani yeye mimi sio mumewe? Hana haki. Wote wake zangu mna haki sawa. Funga bakuli lako kuanzia leo.
Utaki nitakudhibiti ninavyoweza.
Mustafa, nakwambia usinitishe, nitakupa ya mandonga hapa, nikuumize, nikutoe meno mawili mbele. Hey, utakuwa na mipengo inachungulia. Sasa we nitishe uone. Mi sitishiki mwenzio. Mi hapa nilipo Karimu Mandonga, sielewi. Nitakupa mindonga hapa, shingo ichungulie dirishani.
Kunya kilembe, kunya kilangaso. Kazi nayo nimeatimba. Nimeatimba kweli kweli.
Baba, shikamoo. Habari za asubuhi. Naona ndo najiandaa kuelekea kazini. Hata hivyo na mimi nimeshawaandalia chai jamani, we pamoja na kina mama.
Chaunabe, wala usiwe na mashaka. Hata hivyo, unajua we mtoto, mimi natafutaga muda mzuri sana wa kukaa na we kuzungumza. Ni kwa nini unanikwepa kwepa? Eti, hebu niambie, kwa nini unanikwepa kwepa? Au unawaogopa hawa mama zako? Kwani mimi na wewe tukiongea utawaambia kuwa tulizungumza? Hebu usinifanyie hivyo bwana Chau, kaa ufikirie mara mbili. Kuna umuhimu wa mimi na wewe kukutana tuzungumze jamani.
Baba, kiukweli mimi mwenyewe sio kana kwamba nakukwepa, ila nimepewa onyo, nimeambiwa nisikusogelee kwa namna yote ile. Mama mkubwa Mwanaisha amesema hataki ukaribu wangu na wewe, la sivyo atanifukuza kazi, na mimi kazi naitaka baba.
Hivi huyu Mwanaisha anapata wapi nguvu ya kupangapanga kila kitu kwenye hii nyumba? Yaani kwa sababu yeye ni mke mkubwa ndio anaanza kunipangia kila kitu, hadi masuala ya mke wangu mdogo yeye ndio anapanga. Leo hii wewe mfanyakazi wa ndani, mtu ambaye lazima tuongee na wewe vizuri, anakuzuia usiongee na mimi. Sasa wewe ndo unapika chakula, ndo unafanya kila kitu. Ukiwa mtu mbaya ni lazima tuwekane sawa hapa jamani. Chau, hebu ondoa mashaka. Halafu kuna kitu hujakijua. Mimi nataka nikakupatie kazi nzuri zaidi ya hii unayofanya. Ndiyo, hii kazi ni kazi ya kipumbavu kabisa. Kukaa hapa na kusafisha safisha nyumba hakutakufanya uendelee. Nataka nikupeleke kwenye ofisi yangu kalipo mshahara mzuri.
Baba, unachosema ni kweli kwamba utanipeleka kwenye ofisi kubwa, nitaacha kufanya kazi kwenye nyumba. Baba, ukifanya hivyo nitakushukuru kweli. Hapa yenyewe kuna changamoto nyingi huwa tunashindwaga kuzisema, lakini ni vile tu nafanya uvumilivu. Ukinihamisha hapo ukanipeleka kwenye ofisi kubwa, nitakushukuru sana baba.
Ndiyo madam, nimeitikia wito wako na kusikiliza. Nini tatizo?
Mkude, najua umekuja hapa kwa sababu ya kazi ya ulinzi, lakini kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo madam Mwanaisha? Iwe kazi ya kulindalinda, manake huko ndo kwenye professional yangu madam. Unajua mimi nimepigana vita maji maji. Nilikuwaga mbele kwenye mstari wa mbele na ndiye mtu pekee niliyepona. Wajerumani walinikosa na mbwinu mbwinuke kwenye kupambana vita. Kwa hiyo uniambie vitu vinavyohusiana na ulinzi na mambo ya kikomando kwa sababu ndo kazi zangu.
Mimi sitaki masuala ya ulinzi wala vita. Ndoa yangu ina matatizo, changamoto kama zote. Mkude, nataka unisaidie.
Madamu wangu, mbona kama hapo umeniweka njia panda kidogo? Yaani mimi nakusaidia vipi kuhusu masuala ya ndoa jamani? Mbona mimi mwenyewe mke sina? Yaani sina hiyo experience. Maana yake ningekuwa nina mke ningejua mambo ya ndoa. Sasa nitashauri nini hapo jamani? Hapo huo mtihani umekuwa mgumu kidogo, bosi wangu Madamu Mwanaidi. Madam, mvua inanyesha au chafu ya mate yamenukia hayo? Mbona una mate makali madam? Nikajua mvua za El Nino zimeanza.
Yaani Mkude una mambo meusi wewe. Kwa hiyo mate yangu mimi ndo yamekuwa mvua. Ehe, sasa mimi mume wangu ameniuzi. Tena ameniuzi kweli kweli, kuniletea mwanamke mwenza humu ndani. Shughuli yangu mimi tu kaishindwa, analeta kijana mke kimbaumbau kilichoshindikana huko kwao kimeletwa humu ndani. Roho imeniuma, kwa nini anifanyie hivi? Sasa nataka nilipize kisasi kupitia wewe. Sijui unanielewa hapo?
Madam Mwanaisha, hapo umepiga japo.
Nimepiga kama Pele. Nataka huwe mume mwenza, nilipize kisasi kwa huyu mwanaume. Nitakulipa zaidi ya huo mshahara wako unaolipwa mara mbili yake.
Jamani, kuna mitihani migumu. Yaani unanipa mambo mawili madamu wangu. Unanipa penzi alafu unanipa na hela. Hii mbona imekaa shega jamani sasa. Lakini mume wako akijua wewe si unajua mume wako ana bastola, akiniua je itakuwa vipi?
Hakuwe wewe ndo utamwambia. Lazima tufanye siri ili na mimi moyo wangu upoe, maana moyo wangu unaenda juu juu. MKUDE, nataka unikande mpaka huyu mwanaume hakija nijisikie kichefuchefu.
Ah, madam, uko serious kweli au unanitega nifukuzwe kazi? Manake mimi kwenye mambo hayo mwenzako niko very thank you. Nitakukanda kama ngano ya Azania wewe. Nakwambia nitakukanda ukandike. Ila usije kuniharibia mambo mwenzako, kibalo ndo nakutegemea. Alafu hapo kwenye kuniongeza mshahara ndo nimepapenda hapo. Hiyo nimeipenda mambo ya kuongeza na hela, maisha magumu, gharama zimepanda. Basi madamu Mwanaisha, mimi niko tayari kuendelea na mambo unayoniambia, kwa sababu napata faida mara mbili. Kwanza napata hela, alafu napata raha duniani.
Alo, Chao. Ni mimi hapa baba yako. Uko nyumbani?
Ndiyo baba, nipo nyumbani. Shikamoo.
Ah, acha mambo ya kuniamkia Chao bwana. Sasa nisikilize kwa makini. Hapo upo na mama zako au uko peke yako?
Ah, mimi niko jikoni naendelea na mapishi. Mama mkubwa na mama mdogo niliwaacha sebuleni.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo hapo uko peke yako. Sasa mimi niko ofisini, ila kimsingi leo nataka kukutana na wewe private. Sijui umenielewa? Na sitaki mtu yoyote ajue kuhusu hili. Ah, vizuri sana Chao. Sasa mimi leo nataka kukufanyia surprise. Mama zako wanajua nimesafiri, kwa hiyo sintarudi hapo nyumbani. Na nataka kukutana na wewe leo, alafu nikupe zawadi kubwa na nzuri sana ambayo hujawahi kuipata. Unakumbuka nilikuahidi mambo mazuri sana? Kwa hivyo itaidi leo ufanye nitachokuelekeza. Kwa hiyo fanya kila unaloweza, hakikisha atakapofika saa 10 unafuata location, utabolti, usitaki kuhangaika, tumia usafiri wa kisasa. Umenielewa?
Sopenda poleni, andaeni maandamano. Mimi na yeye mpenzi, wala tuna mfano. Da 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 da, amenimaliza. Da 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 da.
Wewe huoni aibu eh? Eti umenimaliza. Unajua maana ya kumalizwa wewe? Umemalizwa kwa mwanaume wa mtu. Hey!
Ah, dada Mwanaisha, lakini mimi mbona naimba huo wimbo wa Nandy na Alikiba una trendi sana. Najiimbia tu jamani, nimekaa hapa na chemsha chemsha vitu nikaona nijiimbie, wala sikuwa na lengo lolote la kusema naimba kwa niaba fulani.
Nisikilize wewe Zinduna, najua kila kitu kwamba wewe na mamako ni wachawi wakubwa. Mmemloga mume wangu mpaka umefunga ndoa isiyoeleweka. Tena sijaielewa kabisa. Sasa omba talaka urudi kwenu, bila hivyo pale kwenu kutaekwa turubai.
Dada Mwanaisha, lakini unitendei haki. Wakati wote naona tunagombana bila sababu za msingi. Hayo mambo basi ungesubiri mume wetu arudi safari ndo umweleze. Yeye ndo ana majukumu ya kuniacha mimi kwa sababu amenioa. Kuhusu hayo masuala ya uchawi, una uthibitisho gani? Lakini kwa nini upendi amani? Sisi tumeolewa na mwanaume mmoja, ni lazima tuwe kitu kimoja. Nadhani dada yangu kuna sehemu hauko sawa.
Hebu nikome tena, unikome kwelikweli. Toka lini? Toka lini imeanza dada? He, shogangu, mke mwee ndo inapendeza na sio dada. Mi sio dada yako, sijazaliwa tu pamoja na wewe.
Nisikilize kwa makini. Nakupa mwezi mmoja. Naomba uachane na mume wangu. Umenisikia wewe kisebusebu? Achana na mume wangu, la sivyo utakuja kujutia kwa yote haya.
Chao, mbona leo una mtoko wa ghafla hivyo? Unaelekea wapi? Na mama zako umewaaga huko ndani, usije kuanzisha balaa ujue baada ya mambo yakakugeukia.
Ndiyo MKUDE, nimewaaga kina mama. Naenda kumtazama bibi, amepatwa na presha, na kama unavyojua pale nyumbani hakuna mtu wa kumtazama kwa ukaribu, hivyo nimewaomba ruhusa, lakini nitarudi leo leo usiku, wala sintolala.
Sawa Chao. Sasa jambo la msingi Chao, ukumbuke mpango wetu, mpango tunaoendelea nao. Mimi natarajia kupata hela fulani nyingi kweli. Sasa nikipata hela hiyo, nataka kwanza mahusiano yetu tusiyafiche fiche, yawe hadharani, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kukuhudumia. Alafu jambo la pili, kuhusu hiyo mimba, mpenzi wangu, we wala usitoe. Mimi ninavyokuambia, tuzae mtoto wetu. Nikipata hizo hela naenda kufungua mabiashara, naacha kazi ya kulinda kwenye nyumba hii, na wewe unaacha kazi ya kuyaua sigero. Tunaenda kuanzisha maisha yetu, mke wangu, familia bora, na kuwa baba mwema na wewe unakuwa mama mwema. Tunakuwa baba na mama bora wenye familia yenye upendo. Kwa hiyo mke wangu, nakwambia ukweli, wewe kwa makini, chukua mishahara yako kusanya kusanya, na mimi nakusanya kusanya, baadaye tunaenda kuanza maisha yetu mbele. Umenielewa mama watoto?
MKUDE, kwenye hilo sitaki uniingize mkenge. We tuendelee tu kujipanga. Mi siwezi kuzaa kwa sasa, lazima nitoe ujauzito. Na unajua hivi hivi bado ulivyo mchanga ndio wakati wa kutoa, baadaye utanisumbua. Hatuwezi kuanza kupanga mipango ya maendeleo wakati hatuna hela. Kama ukipata hizo hela basi ndio tutapanga hiyo mipango. Kwa sasa acha tuendelee tu kufanya kazi hapa.
Kwa maana hiyo Chao, we bado unang'ang'ania msimamo wako wa kutoa mimba. Mimi nakwambia hivi, ukisema utoe mimba tutatofautiana kwelikweli. Yawezekana ya ila lilikuwa moja. Tunaelewana? Mtu anaenda kutoa mimba, unajua aliyekuwa tumboni ndani huyo. We unajua mipango ya Mungu. Kama ulikuwa umemweka rais tumboni mwako, yani mimi naenda kuwa baba wa rais. Unataka kuniharibia mipango yangu, sio? Nakwambia hivi, hiyo mimba usitoe, tutagombana. Yaani tutagombana Chao, tutagombana, watu watashanga mchana kweupe hapa. Nitaanzisha kizaazaa nyumba hii, watu watajua kama mimi na wewe tunatembea.
Ndugu yangu, mimi nilipodhani kuwa nikioa mke wa pili ndio nitakuwa nimemaliza tatizo, kumbe ndio nilikawa nimechochea utambi. Yaani tatizo la mke wangu Mwanaisha lilikuwa ni hilo, mdomo. Mwanamke ana mdomo kiasi kwamba ukisema umvumilie unatoboka ngoma za masikio, unakuwa kiziwi moja kwa moja maishani. Basi kuna muda inabidi akisema mimi niwe natafuta earphone natia kwenye masikio nisimsikie. Nikaona huyu inabidi nimuolee mke wa pili, lakini hiyo sio sababu kubwa sana. Sababu kubwa zaidi, Mwanaisha ni naye kwenye mahusiano takriban miaka 10 na hatujabahatika hata kupata mtoto. Hivi umri huu niliokuwa nao mimi kweli jamani, naenda miaka 40 sasa, kweli wa kukosa mtoto haiwezekani, na siwezi kufa hivi bila mrithi wa mali zangu. Nikaona basi nioe mke mwingine, lakini nakwambia ndio nikachukua utambi nikautia mafuta nikauwasha na kibiriti. Kumekucha.
Mustafa ndugu yangu, hayo masuala yanahitaji sana hekima ya kimungu. Unajua swala la kuoa mke wa pili hili swala limekaa kiimani zaidi na halifanyiki eti kwa sababu labda mkeo wa kwanza na matatizo ndio uoe mke wa pili. Hapana, unaweza ukaoa mke wa pili kipindi una amani ya kutosha na mke wako wa kwanza. Kwa hivyo wewe ulikosea, hukuoa kwa malengo na dhamira ya kweli, bali umeoa ili umkomeshe mke wako, na ndio maana unaona migongano inatokea.
Uko sawasawa ndugu yangu, na ndiyo maana kuna mpango mpya nimeufikiria. Kuna kabinti nikaja kazi kwenye ile nyumba yetu. Kale kabinti bwana, ukikatazama kanaonekana kabisa ni katulivu na kana busara kweli kweli, lakini pia kanaonekana kana Weza kunisaidia mimi katika matatizo yangu ya hapa na pale, hivyo hata leo nina makutano naye. Nataka nimjaze kwenye laini huyu binti na nitembee naye, anaweza akanishikia hata mimba nikajikomboa.
Hapo sina la kushauri ndugu yangu. Hilo jambo zito kidogo, limekaa lina uzito wake, na haya mambo naona kama nikuachie mwenyewe, kwa sababu hapo ndugu yangu unaenda kuzini kwa sababu ya kupata mtoto, kwa sababu tu utafute mwanamke wa kumpa ujauzito. Ni vyema ukafikiria mara mbili, usije ukazidisha kuchoma sasa utambi. Hapo hutochoma utambi, ila utachofanya utachukua petroli, utachanganya mafuta taa, utachukua na pombe kali, alafu utalipua.
Ndiyo, lazima nifanye kitu. Hii ndiyo nafasi pekee ya mimi kujitengenezea utajiri. Ikitokea bosi wangu Mustafa akaonyesha kunihitaji kwa namna yoyote, nitakubali. Halafu huu ujauzito nitamwambia ni wa kwake. Najua ana shida kubwa ya mtoto. Nitajua namna ya kuongea na MKUDE. Kwa vyovyote vile, hii ndo nafasi yetu ya pekee. Ndiyo, niko sawa. Kimsingi hapa sitakiwi kumtazama MKUDE kama baba wa huyu mtoto, kwani hata yeye nilikuwa naye kwa bahati mbaya, hakuwa chaguo langu. Mwanangu mzuri uliye tumboni, wala sintakutoa. Badala yake unaenda kuwa mtoto wa mtu tajiri. Ndiyo, nitahakikisha nalifanya hili kwa ajili ya ndoto yako ya baadaye.
Habari sister, nimefika. Ulikuwa unahitaji usafiri?
Ndiyo, ninaelekea Msisimko Apartments.
Msisimko Apartments. Naijua. Panda chuma tuondoke. Vipi sister? Ona kama mtu anafikiria sana, kuna tatizo?
Nani mimi? Wala hakuna tatizo, endesha tu.
MKUDE, hebu toa wasiwasi bwana. Mume wangu amesafiri, anakaa wiki nzima huko. Eh? Sasa huu ni wakati wangu mimi na wewe kuenjoy. Alafu MKUDE, kumbe wewe unayaweza. Yaani nimeenjoy MKUDE.
Madam Mwanaisha, kwa hiyo kumbe kazi yangu umeielewa, umenikubali. Sasa madam, pamoja na yote hayo, tusijiamini sana. Unajua tukijiamini ovyo, mtu anaweza akatega mtego akajifanya na safiri ili achunguze mambo ya nyumbani kwake. Sasa mume wako akirudi hapa nikute mimi na wewe eti mlinzi anatembea na mke wa tajiri. Unataka nife hapa hapa nipigwe bastola? Hujui kama mume wako anamiliki chombo cha moto.
MKUDE jamani, hebu toa wasiwasi wako bwana na wewe. Alafu kingine, mimi nataka leo nije nilale huku huku. Mi siwezi kulala na ule mke mwenzangu, asije akaniekea sumu au akanikabana mto nikakorofoka nikafa. Mi bado naipenda dunia, nisije nikaacha utamu wa MKUDE mie.
Kweli bosi Mwanaisha, utamu ninao. Na hapo nimekuonjesha, nikisema nikupe utoe umung'unye, sijui utakwaje, utaning'ang'ania sana. Sasa la msingi mi bwana hapa mwenzako siko comfortable. Unanielewa? Wewe rudi kwanza huko tujipange, baadaye ndo tujue tunafanyaje. Kwanza penye sina amani. Fanya uende madam. Siko very thank you kwa.
Najua liko ndani ya uwezo wako. Mimi nataka unizalie mtoto. Najua ili liko ndani ya uwezo wako. Nisikilize kwa makini. Unaishi maisha haya ukifanya kazi kwa bidii, ukitafuta pesa. Mimi nikuahidi jambo. Kama utakubali kunizalia mtoto, jambo la kwanza, nitakujengea nyumba nzuri kubwa na ya kifahari, kwa sababu nyumba hiyo itakuwa ni mali ya mtoto wangu na wewe utakuwa ukiishi hapo kwa wakati wako wote. Lakini jambo la pili, nitahakikisha unakuwa na biashara kubwa sana itayokufanya uweze kujikimu kimaisha wewe mwenyewe, wala hautaendelea tena kuwa kijakazi. Tafadhali naomba ukubali hili ninalolisema, wala usitake muda wa kutafakari. Chao.
Mkemwe, kwema, mbona umetokea kwenye nyumba ya mlinzi?
Hivi wewe ubongo wako unafanya kazi kweli? Haujui kama mimi ndo mama mwenye nyumba humu ndani? Natalii naangalia nyumba yangu kama iko salama. Si unanielewa hapo? Alafu kitu kingine, mbona unanichunguza chunguza, unanifatafata, unataka nini? Sasa labda nikujibu. Nilikuwa na mlinzi, tulikuwa tunalindana.
Mwanaisha mbona naye anataka kuharibu mambo? Wale wanagombana, anaanza kumwambia alikuwa na mlinzi, wanalindana, wanalindana, kulindana vipi? Sipoteze mambo haya pale, amwambie labda alikuwa anapita pita tu. Ndio maana nilikuwa sitaki mambo haya. Sije mtu kafumaniwa siku kwenye nyumba ya watu kawawa. Ila madamu Mwanaisha naye kanedi mambo mazuri. Ngoja kwanza ili lipite, najificha hapa hapa niangalie wanavyomalizana.
Chao.
Ah, baba hapana, hatuwezi kufanya kitu leo.
Hebu acha bwana. Tulia basi, tulia.
Naomba uniache niende, tutafanya siku nyingine.
Kwani tatizo nini? Wewe ni mtoto mdogo.
Ndiyo baba, pamoja na hayo mimi nimekuelewa, lakini hapana, sio kwa leo.
Chao. Kwani unanifanyia hivi bwana? Hamna, haiwezekani. Leo mimi nimejiandaa kwa sababu yako.
Hapana baba, leo naona bado ni mapema sana. Tunaweza tukafanya hiki wakati mwingine baba, lakini sio leo. Leo naomba niende nyumbani kwanza. Nimekuelewa hitaji lako, lakini hatutaki kuharakisha.
Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Haraka haraka ni juu ya nini? Kwani kuna kitu gani ambacho ukisema tufanye leo na wakati mwingine kutakuwa na tofauti? Chao, nataka unielewe. Mimi sitaki haya mambo tuyakawize. Kwa nini tuanze kupoteza muda pasina sababu? Leo tumepata nafasi adhimu, lazima tuanze kuitumia. Tafadhali, nahitaji penzi lako.
Hapana baba, usilazimishe bwana, mimi sitaki baba, naomba niende.
Hapo hapo Chao, tafadhali naomba usitoe mkono wako.
Ah, baba hapana, hapana, usinishike huko baba.
Wow.
Jamani baba, usinishike huko.
Tam Chao, tafadhali, tafadhali Chao. Ah, yes.
Jamani basi, natulia, natulia basi. Ah, usitumie nguvu.
You so sweet, my love.
Ah, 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 baba.
Ah, yes. Wow.
Baba, no, usinishike hapo jamani.
No, no, Chao, no. Usinitoe mkono baby.
Ah, ah. Zinduna mwanangu, mimi siwezi kukupokea hapa nyumbani. Nachokwambia, fanya mpango urudi kwa mume wako. Mwanangu, mbona utumie akili wewe? Ile ndoa yako yenyewe ni ndoa ya mipango. Tumepanga mipango. Nimejitahidi mamako kufanya kila njia hadi uolewe na yule mwanaume. Unajua njia nilizotumia na unajua ninalotaka. Yule mwanaume ana hela, Ameoa mwanamke hajampatia mtoto hadi leo. Kwa hivyo sasa wewe nafasi yako pekee ya ushindi ni kushika mimba kwenye ile ndoa. Ukishika mimba tu mwanangu, mali za yule bwana zote zitakuwa za kwako. Sasa tunarudi hapa, mama, ndoa ngumu, si mke mwenzangu ana maneno, maneno na kushinda maneno wewe. Wewe maneno ya kumpa huna. Mbona unataka kunitia aibu mwanangu? Umeshindwa kuondoka hata mamako. Mtu akikupa mpe. Mama, mi naona kuna sehemu haiko sawa tu mama. Yaani mimi kwanza hata ndoa yangu na huyo mwanaume hata sielewi ilikuwaje kwaje. Najiona kama nipo kifungoni. Mama, mimi bado binti. Naona sina haja ya kwanza kulazimisha kupata vitu kwa haraka. Ni bora tu watulivu mama. Kama riziki itakuja, lakini ile ndoa mama mimi kiukweli naanza kunishinda kweli, yani nashindwa. Yule mwanamke ananitishia hadi maisha, anasema hapa nyumbani patafungwa turubai nikiendelea kuwa na mume wake. Ndo akupende. Mama bwana, mi naona kiukweli yani tunakuelekea huku ni omega, tunafika tamati. Mi siwezi kuendelea kubishana bishana afu kubishania mwanaume. Wanaume wako wengi mama, hata hizo hela zipo. Eti hela zipo. Hela zipo sikwapi? Nakuuliza wewe, hela zipo sikwapi? Au hela hizo nywele zako za kwapa kwamba kila mtu akifikisha miaka 20 kwenda anakuwa nazo. Mwanangu, kwa na akili, hela mtanange, hela ngumu. Hela watu wanalia kila siku, nyimbo zinaimbwa pesa pesa mane faranga dau. Lazima uwe makini uchangamke. Sasa unachoongea ongea hapa mimi sikuelewi. Nisikilize, rudi kwa mume wako. Rudi kwa mume wako kabla tujatibuana. Mama, hapana bwana. Mimi mwenyewe nimefika omega na kwambia. Mimi nitatafuta mwanaume ambaye wa hadhi yangu tunaoendana, tunaelewana na sitaki awe na mke. Nimeshagundua hizi ndoa za ukienza zina matatizo. Upate mtu kweli kweli anayeamua kupokea kama mke mwenzie. Ila pale nimekutana na majanga. Nakwambia mama, mimi nitatafuta wanaume. Wanaume wapo mama. Oh, mwanangu unatafuta wanaume. Sasa nikupe siri usiyojua. Mimi mama yako nimeanza kuiona dunia kabla yako. Kuna wanaume na wanauma. Unaelewa? Bora ukutane na wanaume kuliko ukutane na wanauma. Wanakuuma, wanapita hivi nakwambia. Jitu linakupa ahadi, utasema hapa nitulie nitoe mizigo yangu yote ndo nianze maisha, manake mwanamke mume, mwanamke ndoa. Mwisho wa siku linakuchezea, linakupindua pindua, halafu linakutupa kama tambala la deki. Mjinga mwanangu wewe na akili. Mama, kichwa kishabasti, yani mimi naumwa mwili. Mwili unauma mwenzako, nishachanganyikiwa. Kwa mama, sasa ushauri wako wa mwisho ni nini? Mimi nachoka. Mwanangu, hapa hakuna Coca wala Pepsi, wala Mirinda nyeusi wala 7 hapo. Unanielewa? Usilete mambo ya kuchoka, vita ndo imeanza. Rudi kwa mume wako na nakwambiaje, kakitegeshe unavyoweza upate mimba. Kama unaona hilo haliwezekani, basi mimi nimrudie mzee Ndevu. Nikachukue dawa tufanye mipango ushike mimba, na hilo ndo linalofuata, maana unachelewa chelewa.
Sasa jioni yote hii giza linaingia, Chau hajarudi. Atakuwa yuko wapi mpenzi wangu? Kwa bibi gani naye? Yakawa anaanza mambo ya kijingajinga. Mbona kama kuna alamu inapiga kichwani? Alamu ya linda mzigo wako abiria.
Chunga mzigo mbele kuna hatari.
Baba, ni kama hukunitendea haki. Kiukweli mimi sikuwa tayari kufanya jambo hili. Ni kama umenibaka baba, umenilazimisha. Ungesubiri tu wakati ungefika. Kwa kweli ulichonifanyia leo sijakipenda. Sijakipenda jamani.
Chau, nichukue nafasi hii ya kipekee kukueleza jambo moja ambalo labda ulikuwa ulijui. We mtoto kwanza kabila gani wewe? Niambie kwanza kabila lako ndo tuendelee kuongea.
Mi Mdigo. Kwani kuna nini kimetokea? Sijapenda ulichonifanyia. Ilo kabila langu la nini? Mtu umenilazimisha, nilikuwa sitaki leo. Baba, una tabia mbaya.
Jamani, mbona unataka kunisingizia Chau? Mimi nimeishia kupapasa uchito. Mtu mwenye tabia mbaya anayetaka kwenda kinyume na maadili, kwenda kinyume na njia sahihi. Yaani hapo ingetokea na kuambia Chau twende kwa Mpalange, hapo ungesema baba ana nia mbaya. Lakini tumepita njia kuu, hatujapita kona kona. Yaani we Chau wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza leo nakupa milioni 1. Nakupa milioni 1 leo nikutoe wenge, ujue kama niko serious na penzi lako.
Ndiyo, hii ndiyo nafasi yangu ya pekee ya kuhakikisha huyu mwanaume ananisaidia kimaisha. Huu ujauzito nilionao nitamwambia ni wa kwake.
Kwa mujibu wa vipimo, inaonekana una ujauzito.
Nini dokta? Nina mimba? Umeangalia vizuri kwenye telescope nation zako humo?
Telescope Nesho zinaonyesha kuwa wewe ni mjamzito. Sasa kimsingi unatakiwa kuitambua hiyo hali na uanze kufuata utaratibu. Unatakiwa kuwa mtulivu sasa na unatakiwa kuhakikisha ufanye kazi ngumu. Unapokuwa nyumbani usiwe mtu wa mawazo mawazo, usigombane na mtu yoyote. Hakikisha unakuwa mtulivu na unapata utulivu mkubwa wakati wote, ili uwe salama wewe pamoja na kiumbe chako cha tumboni.
Dokta, kama telescope nation zinasema ukweli, basi Mungu ni mwema. Maana mimi na mume wangu tumekaa miaka 10 mpaka ameniolea mke wa pili sasa. Leo hii nina mimba. Mume wangu akija kusikia hizi taarifa ni njema sana.
Ni hivyo.
Huo ndio.
Kuanzia sasa nitakulinda kuliko hata rais anavyolinda nchi yake.
Nilikuwa na wazo. Kulingana na maisha tunayoishi pale nyumbani, ninaona kabisa amani haitakuwepo. Nashauri kama kuna uwezekano, unaonaje tukautoa ujauzito?
Ujauzito kwa changamoto ya aina yoyote ile itakayotokea, isipokuwa labda itokee umepoteza maisha. Kwa sasa ni mapema mno. Tungetazamia zaidi kuhusu huyo mtoto na hapo baadaye tutaangalia namna kama kuna uwezekano huo. Lakini kwa sasa unaweza ukaendelea kuwa mwanamke wangu wa pembeni, huku nikawa na wake zangu wawili wa ndoa.
Chao, nakwambia hivi leo hapa patachimbika. Patachimbika hapa, watu waje kupata habari ya kusimulia inayoshangaza dunia katika maajabu saba ya dunia. Hii leo itaingia. Nakwambia wewe leo mimba utashika leo leo. Inawezekana vipi unaenda kutoa ujauzito wangu bila kushirikisha na bila kujadili na jambo lolote? Kwa maana hiyo wewe unanidharau au unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nakwambia unachukua maamuzi mwenyewe. Unatoa vipi ujauzito bila kuniambia?
Hilo la kukwambia nilikwambia. Nilishakuelekeza kwamba huu ujauzito lazima nitautoa. Kilichotokea tulikuwa tu hatujakubaliana. Nisikilize. Mimi siwezi kuzaa mtoto apitie maisha magumu kama ninayoyapitia. Wakati wa kuzaa, nitazaa mtoto ambaye nahakikisha ataishi maisha mazuri mara 100 kuniliko. Nimetoa ujauzito na mimi ndio niliubeba. Hakuna wa kunilazimisha. Kama unataka ujauzito katafute mwanamke mwingine akuzalie. Mimi nimetoa. Na kitu kingine ambacho nataka leo kifahamu, mahusiano yetu naomba yaishie hapa. Kila kilichotokea kwangu mimi na wewe kilikuwa ni bahati mbaya. Kwanza wewe uone hata umenizidi mimi umri. Uone umenizidi umri.
Nakwambia hivi Chao, tuheshimiane. Ushankosea jambo la kwanza, unataka kunkosea tena. Nani kakuzidi umri wewe? Wewe unaona mimi mkubwa. Mtu nimezaliwa 92, jumlisha hadi sasa hivi na miaka mingapi? Mtoto mbichi na miaka 32 kwenda 31. Unaanza kunipa uzee. Hapa turudi kwenye mada ya msingi, acha kunikopesha kopesha. Swala la mimba lazima tulijadili na tuhakikishe mimba inarudi. Mimi siwezi kukubali nimalize nguvu zangu za bure, alafu mwisho wa siku yetu unaniambia umetoa mimba kirahisi rahisi. We.
Naomba unisikilize kwa makini. Mjadala wa mimba tunaufunga leo hapa. Mimba nimekuambia nimeshaitoa, sitaki kuona tena tunaongelea mimba. Na kama ikitokea unaendelea kunisumbua, nimeshapanga mpango kabambe. Nitatoroka hapa, nitaacha kazi na nitaenda pasipojulikana. Tuone sasa utamdai nani hiyo mimba.
Kuita hapa sio kwa sababu ya shari wala ugomvi, ila nimekuita hapa kuna kitu nataka tujadili. Wewe unaona kweli na kuingia akilini? Huyu mme wetu ametuaga ataondoka hapa taka wiki moja. Tazama sasa muda unakwenda, unaenda mwezi wa tatu, mtu hajarudi nyumbani, halafu mawasiliano yake hayaeleweki. Mimi naona kama tumchunguze huyu mwanaume, mimi simwamini, nahisi hayupo hata kwenye safari za kikazi, yupo kwenye safari zake mke mwee.
Yaani leo umejua kuongea vitu vyenye umuhimu mke mwenza. Lazima tuungane kama Irani na Pakistani.
Haswa kwenye hili lazima tuwe ukawa, tuwe ukawa mke mwenzangu, tuwe kitu kimoja, tuungane, tupambane, kwa sababu hii ndoa yetu wote ikivunjika au ikitokea kuna mtu anatulia mume huko, tunapata madhara wote. Kwa hilo na kuunga mkono mke mwenzangu Mwanaisha, kuna muda unafikiria mbali, kwa hili tuungane kweli kweli. Sasa mimi na mtu wangu mmoja hivi, mtaalamu wa mambo ya simu, mtaalamu wa mambo ya network, mtu wa kutrack simu. Huyo mtu tutamfuata, halafu tutampa namba ya mme wetu, tutamwambia amtrack, tuone yuko wapi. Yes, anatudanganya sisi yupo kikazi Dodoma. Tutaona sasa kama yuko Dodoma au yuko wapi, na kama yuko Dodoma tutafanya uchunguzi yuko Dodoma sehemu gani. Ikiwezekana tutumie hata gharama twende. Mimi nakwambia tutaenda kufumania, na uhakika huu moyo wangu unadunda huko sawa.
Shoga yangu kipenzi, mke mwenzangu, kwanza nimefurahi kusikia yote hayo. Alafu kingine, twende kwa huyo mtu wa kutraki. Maana mwanaume mwenyewe ananivuruga akili mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, hata simu hapigi, amekaa kimya muda wote. Sasa tunaishije kwa hiyo?
Sawa mke mwenzangu, hata mimi naona hatuna muda wa kupoteza. We kama vipi, nenda kajiandae, kabadilishe nguo twenzetu.
Sasa na wewe mbona unataka kunivuruga? Nguo na kuondoka inahusiana nini? Kwani hivi sijavaa au unaona napiga kamera? Wewe twende. Kwanza mwanaume mwenyewe hayupo. Unataka mimi nisitongozwe kwa barabarani? Nimevaa nimedamshi mwenyewe najiona. Hiyo minguo mirefu akiwepo, sio akiwa hayupo. Twenzetu mke mwenzangu.
Wow, wake zangu vipenzi, najua mlinimisi sana na nimewafanyia surprise.
Hapa hakuna prize wala spana. Tulikuwa tunakujadili wewe hivyo. Kwa nini ulikuwa hupokei simu zetu na wala hata kututafuta kuhusu hiyo safari yako? Ukipigiwa simu mara haipatikani, mbona hueleweki wewe mwanaume?
Naona sio busara kwanza kufoka na kulalamika. Kwa nini tusimwache kwanza apumzike, alafu anaweza akatuambia alikokuwa. Lakini sio vizuri kumpokea mume wetu hivyo kwa maneno makali. Huyu ni mume wetu.
We shoga yangu vipi na wewe? Mbona sikuelewi? Umekuwa kinyonga eh? Umesharukia mti wa maua tena umebadilika rangi nyekundu. He, ehe, kweli makubwa. Wewe tulikuwa tunaongea nini? Sikuwa tunaongea kuhusu mwanaume. Sasa umemwona mume wako ndo unajishaua tena. Hujui kama uko ulipotoka kapumzika. Kapumzika tena kapumzika sio kitoto. Na mpaka amerudi sasa hivi tena anajishaua kutufanyia surprise na wewe umelizika kabisa. Mke mwenza ngongongongongo, unachokiongea hata sikielewi. Bado sijakuelewa. Endelea kuongea.
Mwanaisha, Zinduna yuko sawasawa kabisa. Yaani wewe mwanamke, unajua mimi wakati wote huu mdomo wako ndo unasababisha nisielewane na wewe hata kidogo. Mtu nimerudi hapa hujui hata nilikutana na tatizo gani. Kama huko watu walinikaba, nilifanywa vitu vibaya. Uniulizi mume wako, nafika hapo naanza tu na kulalamika. Wewe unaona unachofanya ni sawa? Unaona unachokifanya ni sawa?
Aha, mmekuwa jeshi mtu mbili, sasa mi jeshi mtu moko. Nisikilize kwa makini. Huyo jana mke lako hilo lilokuwa kama jitu la kizamani linakudekeza likakudekezea chumbani, ila mimi nataka maelezo hapa hapa sebleni. Nataka kujua mbivu na mbichi. Sijui unanielewa wewe mwanaume? He.
Sawa chao, mimi nimekuelewa. Kama swala la mahusiano yetu mimi nawe kumalizika, hilo halina tatizo, ila kaa ukijua kitu kimoja kuwa umenikosea sana katika maisha yangu na sintokusahau kamwe, kwa sababu Umetoa mtoto wetu wa tumboni, alafu usichokijua karibia mimi naelekea kufanikiwa. Muda sio mrefu naacha kazi ya ulinzi hapa na naenda kuanza maisha yangu mapya ya biashara na kuwa na nyumba nzuri ya kifahari. Hivyo ungevumilia tungekula maisha pamoja. Ona umegeuka sala wa Diamond. Leo unajuta, mtu unaenda kufanikiwa, unasababisha tumeachana.
MKUDE, mimi mwenyewe limenileta lengo moja tu hapa. Nimekuja tumalizane. Unaelewa kila kitu kwamba kila kilichotokea kati yetu ilikuwa ni bahati mbaya. Kuanzia leo, mimi na wewe tuwe kama watu tusiojuana, na kaa ukijua ujauzito wako nimeutoa, wala sina mimba yako. Kimsingi hata mimi natarajia kuhama kwenye hii nyumba, nataka nikaanze maisha yangu mapya. Kwa hivyo nami nikutakie kila la heri.
Mwanaisha mke wangu, ni kweli una ujauzito?
Ndio hivyo babu, na mimba yako. Tena wale walosema kwamba mimi sizai mgumba, sasa safari hii wataishuhudia kwa macho, watamuona mwanangu, na aliyepanga kuniharibia ndoa yangu, hey, hajipange tena, ajipange vizuri.
Wao mke wangu, hiyo ni habari njema sana Mwanaisha mke wangu. Hatimaye ndoto yetu ya muda mrefu sana imetimia. Mke wangu kipenzi, ni miaka 15 mimi na wewe tupo kwenye ndoa sasa, lakini leo hii hatimaye kitu ambacho nilizani labda hakiwezekani kimewezekana. Mungu ni mwema sana.
Ndio hivyo babu, na mimba yako. Tena wale walosema kwamba mimi sizai mgumba, sasa safari hii wataishuhudia kwa macho, watamuona mwanangu, na aliyepanga kuniharibia ndoa yangu, hey, hajipange tena, ajipange vizuri. Mustafa mume wangu, nadhani tumeelewana. Nipigie mtu kidochi akasalimie kwao huko. Sitaki kabisa kelele na mtu, maana mimba yangu mimi inatakiwa iwe na utulivu, sitakiwi kugasiwa gasiwa, sitakiwi kupewa ma stress. Kwa hiyo huyu mtu humu ndani atanipa stress. Tena atanichanganya, anaweza akaniwekea mafuta nikateleza kwenye stailizi, mimba ikatoka baba.
Zinduna mke wangu, vipi? Mbona huonyeshi furaha ya namna yoyote ile, na wakati tumepokea taarifa njema? Mke wangu mkubwa, mke mwenzako ana ujauzito. Hili ni jambo jema, tunaenda kuongeza familia. Natarajia kuona ukiwa ni mtu mwenye furaha na kuonyesha tabasamu. Mbona umekuwa hivyo?
Hamna tatizo mume wangu, nimefurahi.
Eti nimefilwai. Toba, nimechapia hadi na kuchapia. Wewe unasema umefurahi wewe? Mbona uso wako unaonekana una huzuni? Basi kama umefurahi usoni, moyoni inauma eh? Moyo wako inaonekana unaumia. Ukienda kukaa peke yako huko unalia. He, nishakustukia. Mungu asante, maana ndoa yangu inaenda kuimarika tena.
Sijali mke wangu Zinduna, wala maneno ya mke mwenzako isitokee kwa namna yoyote yakakuumiza. Yachukulie ni maneno tu ya kawaida. Hili jambo kweli lina furaha, lakini nahisi kuna maneno sio mazuri yanayotumia. Kwa hivyo calm down mke wangu.
Ndio maana tuko mahali hapa, mimi na wewe tuko wawili tu, na naomba jambo hili liendelee kuwa siri. Naomba uendelee kunisaidia kama tulivyoanza awali. Yule mwanaume hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito, na ndio maana mimi nilienda kutembea na mlinzi na nikafanikiwa kupata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya Mke wake pia anashangaa amepata ujauzito. Hapa ndio nachanganyikiwa. Hii imekuwaje kwaje?
Chao, sio wewe tu uliyechanganyikiwa, hata mimi nilichanganyikiwa zaidi, kwani mke wa Mustafa alikuja hapa hospitali kufanya vipimo na mimi mwenyewe ndiye nilimpima nikagundua na huo ujauzito. Imenishangaza kweli kweli. Mustafa hana huo uwezo. Nimetafakari kwa muda wote namna hili jambo lilivyokaa, lakini kimsingi ni lazima huyu mke wa Mustafa atakuwa alichepuka na mwanaume mwingine na ndio maana akashika ujauzito.
Dokta, Mwanaisha naona anaenda kuharibu mpango wetu. Kwa namna hii kuna wakati mgumu sana mimi kumtawala Mustafa ikiwa tu mke wake naye atakuwa mjamzito. Mimi si nitapata kipaumbele. Jambo la muhimu hapa kufanya ni lazima tuhakikishe ujauzito wa Mwanaisha unaharibika kwa namna yoyote ile. Ni lazima utumie njia zako zozote unazozijua ila tufanikishe hilo jambo. Vinginevyo tutakuwa tumepoteza kila kitu, na mimi siko tayari kupoteza. Maisha ya Mustafa yana vingi ndani mwake, na lazima tuhakikishe mimi na wewe tunachukua hizi mali, na wewe utachukua share kati ya hizo mali nitazozichukua. Kwa hivyo lazima tupambane.
Nimekuelewa Chao. Sasa kimsingi itabidi tuanze na hiyo hatua ya kwanza. Kwanza tuharibu ujauzito wa Mwanaisha, halafu baada ya hilo tutajua nini kinaendelea.
Vizuri dokta, lakini ni njia gani sasa tutaitumia?
Usijali, mimi ni daktari. Ninazo njia nyingi sana ambazo naweza kufanya katika hilo. Nitakupa dawa ambayo ni sumu. Hii dawa itaenda tu kuharibu ule ujauzito na atajisikia maumivu siku mbili tatu, atakaa vizuri, wala haitamdhuru, sio sumu ya kudhuru. Kwa hivyo kimsingi wewe utajiandaa kuangalia namna nzuri ili uhakikishe hakuna yeyote ambaye atakuja kustukia jambo hili, kwa sababu ukiteleza sehemu yoyote ile, mimi nitakukana, wala si nitakuwa upande wako kwa namna yoyote ile.
Mwanaisha, mimi binafsi pia ni kushukuru sana kwanza kwa kunipeleka saluni. Wale jamaa wa saluni wamenifanyia facial scrub. Hapa nimependeza na kwambia nywele wamenyoa. Nimekuwa na futi ya mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Mbona mimi nilikuwa handsome boy? Imekuwa vipi ghafla nimepoteza nuru na muonekano? Kumbe ilikuwa minywele na nchanganya ile. Kwa hiyo mpenzi wangu, mimi pia nikushukuru sana. Na nakuahidi kitu kimoja, kwa kuwa umeonyesha nia ya dhati ya kutaka kuwa na mimi, mimi mwenyewe nitatulia navyokuambia kama maji mtungini na kusikiliza wewe mpenzi wangu kuanzia sasa hivi. Unipe ramani na formula tunavyoanzia na tunavyoendelea.
Usijali Mkude, mimi nipo kwa ajili yako. Utavaa, utakula, utakunywa na kazi ya ulinzi basi. Kikubwa Mkude, Sitaki nije kusikia una kijana mke chochote. Nisikilize mimi ninachosema. Kwa maana siku nikija nikikukuta na hicho kijana mke, kutatokea mambo hayo mawili. Nyie mwende mochwari, mimi niende jela. Nadhani utakuwa umenielewa. Tena nitakuwa nina hasira kwa sababu mimi nakuhudumia kwa kila kitu wewe.
Mwanaisha, hata hivyo na wewe mpenzi wangu una hasira mbaya sana. Sasa ikitokea siku bahati mbaya labda imetokea nimejisahau, binadamu mtelezo upo, umenifumania. Kwa hiyo utachofanya utanchukua mimi na huyo mchepuko wangu unatupeleka monchwari tukasalimie maiti, au tunafanya vipi? Nawe unaenda jela kufanya nini? Unaenda jela kusalimia magereza? Mke wangu hasira hizo hasira gani unajitesa bure? Wewe ukitufumania mke wangu nikwambie kitu kizuri, tusamee. Mambo yatakuwa mambo ya makosa kidogo, mtelezo wa mwanadamu hajaumbwa hajakamilika.
Mustafa, kiukweli siamini. Siamini kama hii nyumba ni mali yangu ambayo naweza nikaishi kuanzia sasa. Umenifanyia jambo kubwa sana, lakini zaidi umetenda jambo jema kwa mtoto wako aliye tumboni mwangu. Pamoja na hayo, nina mashaka kidogo. Ninajua kuwa pia mke wako Mwanaisha ni mjamzito. Tafadhali Mustafa, usije ukanitenga kwa kuwa tu mke wako naye pia ni mjamzito. Naomba uendelee kunijali hivi hivi kwa sababu mimi na mwanao tunakutegemea.
Chau, ondoa mashaka mpenzi. Pamoja na masuala yote hayo unayoyasema, bado Mwanaisha hawezi kuuteka moyo wangu, kwani ni mwanamke ambaye hawezi kwenda na alama za nyakati. Yaani yeye ni mwanamke wa Kiswahili, muda wote ametawaliwa na mdomo, wala hana staha za kike. Kimsingi wewe, mimi nataka nikufanye uwe mke wangu moja kwa moja. Kwa hivyo ondoa mashaka ya kuona eti kwamba labda sintakujali kisa Mwanaisha amepata ujauzito. Hilo halipo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na hakika nina amani sasa ya kutosha. Kimsingi, natamani sana tumlee mtoto wetu katika maadili mazuri, tumlee mtoto wetu katika makuzi bora. Huyo mimi ni mtoto wangu wa kwanza, lakini pia na wewe atakuwa ni mtoto wako wa kwanza. Imani yangu mimi nitajifungua kabla ya mke wako. Kwa hivyo, ninaomba usije ukaniumiza Mustafa, ukaniacha nikatangatanga peke yangu na kutegemea wewe.
Usijali kipenzi changu, ninaelewa kila kitu, na jambo la msingi unalotakiwa kulifahamu Chau, mimi nakupenda wewe kuliko hata wake zangu. Ndiyo, huo ndio ukweli. Kwanza, wewe ni mtamu kuliko wake zangu wote. Yaani ninapokutana na wewe kimwili, huwa najihisi kama napaa kuelekea mbingu ya saba. Kuna kitu kinatoka kwenye unyayo hadi kwenye kichwa. Utamu unaosikia hauelezeki Chau. Yaani utamu wake ni kama nakula ndizi kisukari. Kimsingi, siwezi kukutenga wala kukuacha kwa namna yoyote ile. Na kama itafaa zaidi, nitapiga chini wake zangu wote wawili na baadaye nitakuoa wewe peke yako. Sijui hata nilichelewa wapi, sijui Chau, lakini kimsingi huba lako ni huba linalonikuna kuliko huba la wake zangu. Wewe ni muhimu kwangu kuliko hata hao mama zako.
Ni kweli Mustafa, au unaongea tu kwa njia za ujinga, unanisifia uongo?
Na ndiyo maana kama unakumbuka, siku ya kwanza kabisa nalifurahia huba lako, nilikuuliza wewe ni mtoto wa wapi, na ukaniambia ni Mdigo. Basi kiukweli kazi ya Kidigo niliiona. Yule Mwanaisha unamuona ni Mzaramo. Mzaramo kajaliwa maneno. Maneno kweli hapo hakuna atakayemweza. Lakini vitu vingine vya msingi yeye vimempita. Navyokuambia alipo pale hakuna analolijua, wala hajui kumnyenyekea mwanaume, hajui kuipetipeti, hajui weka nchovyeke. Yani hakuna faida yote. Na huyu mke wangu wa pili Zinduna naye vile vile. Yani yeye nakwambia katawaliwa na upole, mwanamke mpole kaloa kama kanyeshewa na mvua. Yani yeye muda wote mke wangu mkubwa anamuonea, anachobakia kulalamika tu. Basi bora alalamike aonewe na mke wangu, at least kuna vitu vinamtetea. Yani ndani uwanjani kwa Mkapa pale awe vizuri. Lakini naye kwa Mkapa hana lolote ninavyokuambia. Mtu kama gogo.